Wapiga kura nchini Sri Lanka wamejitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa bunge licha ya kuwepo janga la virusi vya korona. Uchaguzi wa bunge umeahirishwa mara mbili kutokana na janga la virusi vya korona, na shughuli hiyo imeandaliwa kwa kuzingatia kabisa maagizo ya maafisa wa afya ili kuzuia maambukizi. Ndugu wa familia moja Rajapaksa wanatafuta ushindi wa theluthi tatu ya kura ili waendelee kuwa madarakani. Wanapanga kuondoa mabadiliko ya kikatiba ya kudhibiti mamlaka ya rais yaliyowekwa na utawala uliotangulia, na wachambuzi wanasema kwamba watapata ushindi kirahisi na kupata viti vingi katika bunge lenye viti 225. Matokeo kamili ya uchaguzi huo yanatarajiwa Ijumaa. Mwanaharakati maarufu wa kutetea demokrasia nchini Hong Kong, Agnes Chow Joshua, amefikishwa mahakamani hii leo. Amefikishwa mahakamani kwa hukumu baada ya kukiri makosa ya kuwachochea watu kushiriki maandamano kinyume cha sheria Juni mwaka uliopita. Amesema kwamba licha ya kuwepo sheria ya usalama wa kitaifa iliyopitishwa na China, wakazi wa Hong Kong hawastahili kuacha kupigania haki yao na badala yake wanastahili kuendelea kuamini katika demokrasia na uhuru wao. Watu 17 wakiwemo watoto 8 wamefariki kutokana na mafuriko ya ghafla na wengine kupigwa radi katika sehemu ya Maribu kaskazini mwa Yemen. Dharuba hiyo imeongeza mahangaiko kwa wakazi wa nchi hiyo inayokabiliwa na vita na ambao Umoja wa Mataifa umesema inakabiliwa na mgogoro mkubwa zaidi wa kibinadamu kote duniani. Miaka 5 ya vita imesababisha uharibifu mkubwa nchini Yemen. Watu 16 wamefariki baada ya kusombwa na maji na wengine kupigwa na radi. Nyumba kadhaa na mahema ya wakimbizi wa ndani vimeharibiwa. Na mahakama kuu nchini Colombia imeagiza kwamba aliyekuwa rais nchini humo Alvaro Uribe awekwe katika kizuizi cha nyumbani huku kesi dhidi yake ya ulaghai na kujaribu kuharibu ushahidi ikiendelea. Jopo la majaji limeamua kwamba kuna hatari ya kuvuruga ushahidi na kuzuia haki kutendeka wakati rais huyo wa zamani anapochunguzwa kutokana na madai ya kuhonga mashahidi dhidi yake. Uamuzi huo ni wa kwanza kuwahi kuchukuliwa nchini Colombia dhidi ya rais wa zamani. Uribe ambaye alitawala Colombia kati ya mwaka 2002 na 2010 na ambaye vyombo vya habari vya Colombia vinasema kwamba yupo nyumbani kwake katika mkoa wa Cordoba, amekana madai dhidi yake na kutilia mashaka uhuru wa mahakama.